Rikabayasuka pariamantes. Akashika vazi la Yesu. Nisikilize kwa makini sana. Kama vazi la Yesu liliweza kumponya mama aliyetokwa na damu miaka 12, kama vazi la Yesu liliweza kumponya mama aliyetokwa na damu miaka 12, huyu mama aligusa vazi akafunguliwa. Tafsiri yake ni kwamba mavazi unayoyavaa yanaweza yakabeba nguvu za giza au yakambeba Mungu. Kama vazi la Yesu liliweza kuponya mtu aliyetokwa na damu miaka 12, maana yake pana kitu cha kuzingatia kuhusu mavazi. Mavazi sio kitu cha mchezo, kwa sababu mavazi yanaweza yakabeba roho ya mauti na mtu akaondoka, na mavazi yanaweza yakabeba uzima na mtu akafunguliwa. Na ndio maana lazima uelewe, kuna watu wana mtindo wa kuchukua nguo za marehemu. Kama hazina madhara, kwa nini ukichukua zile nguo unakuta unaanza kuota ndoto mbaya? Tangia umeachiwa mavazi ya bibi yako, unakuta kuna roho zimekubadilisha. Mavazi ni mlango katika ulimwengu wa roho ambao una uwezo wa kumfanya mtu akapanda kiroho au akashuka. Wakati Eliya ananyakuliwa kwenda mbinguni, Elisha anamwambia Eliya kwamba naomba sehemu maradufu ya roho yako. Eliya anamwambia umeomba kitu kigumu sana, lakini utakaponiona natwaliwa utakipata. Utakaponiona natwaliwa utakipata. Elisha alikuwa anafundishwa utakaponiona natwaliwa. Cha kwanza alikuwa anaelekezwa juu ya umakini katika kumtazama Bwana. Utakaponiona, maana ni kwamba asilale, asiwe katika usingizi. Utakaponiona natwaliwa basi utapata. Lakini angalia kitu ambacho kilifanyika ni cha ajabu sana. Wakati Eliya ananyakuliwa kwenda juu, alidondosha vazi. Taliza mahanto la masika pariamantes. Eliya akadondosha vazi. Tulitegemea aliposema utakaponiona nanyakuliwa, labda kuna kitu kingehama kutoka kwa Eliya kiende kwa Elisha. Lakini wakati wale malaika wamekuja na farasi wa moto wakambeba Eliya wanaondoka naye, Eliya akadondosha vazi, vazi likaanguka chini. Halafu Elisha akaokota vazi akasema, yuko wapi baba yangu? Amenyakuliwa kuelekea mbinguni. Angalia kitu ambacho kilitokea kwenye yale mavazi. Baada ya Elisha kuokota lile vazi, maandiko yanasema akalichukua vazi, akafika mbele akakuta kuna mto Yordani. Kwa kutumia lile vazi akapiga yale maji ya mto Yordani yakajigawa. Labasika pariamantes rikabaantos. Mavazi sio kitu cha mchezo. Vazi la Eliya, vazi limeanguka. Wakati anaruka juu, vazi likatua chini, pa akaliokota lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi kile Elisha yuko na vazi anatembea nalo, wakati akiwa amechanganyikiwa kwa sababu alikuwa anaitaka sehemu maradufu ya Eliya ili aweze kutenda kazi. Alitamani ule upako awe nao. Ameshika lile vazi mbele ya mtu akapiga, halafu mtu akajigawa, akapita sehemu ambayo imekauka haina maji. Maana yake vazi lilikuwa na uwezo wa kugawanyisha maji ya ule mto. Maana yake ni kwamba alipogusa vazi likagawanyisha maji, yakakaa kama ukuta, maji yakakaa huku na mengine akapita sehemu iliyokauka kwa kutumia vazi. Na watu walipomuona Elisha wakasema roho ya Eliya ipo juu ya Elisha. Watu wakasema roho ya Eliya ipo juu ya Elisha. Lakini angalia, umechukua vazi lina roho gani? Inategemea. Ukichukua vazi la marehemu aliyekuwa baba au bibi aliyefariki, uwe na uhakika roho yake itatembea na wewe. Roho yake itatembea na wewe. Kwa hiyo tunakwenda kuombea mavazi, na kuna mavazi ya aina mbili. Kuna vazi ambalo mtu anavikwa katika ulimwengu wa roho, na kuna vazi ambalo wewe unalishika. Leo unakwenda kushughulikia mavazi ambayo unayashika katika jina la Yesu. Walio wengi hapa wameona Nikitumiaga hii nguo kuwaombea watu, nikimwekea mtu anafunguliwa nini? Kwa sababu mavazi yana uwezo wa kubeba nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kama vazi la Yesu lilimponya mama aliyetokwa na damu miaka 12, basi tafsiri yake ni nini? Tunao uwezo ukaleta nguo ya mtu mwenye kansa, tukaiombea akavaa nguo na kansa ikaondoka katika jina la Yesu. Maana yake ni kwamba tunayo mamlaka, tukaombea vazi akaenda kuvaa mtu mwenye kifafa na kifafa kikaondoka katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu alitoa mfano, Yesu alitoa mfano, na Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema, anayeniamini mimi atafanya makubwa hata zaidi ambayo mimi niliyafanya. Na moja kati ya kitu ambacho Yesu alifanya ni kutufundisha ya kwamba hata mavazi unayovaa yanaweza yakaachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata mavazi unayovaa yanaweza yakaachilia uponyaji. Mavazi yana maana kubwa. Ndio maana hata wachawi wana mavazi yao. Mchawi akivaa kitambaa cheusi, kaniki ile nyeusi amejifunga, ana maana. Akivaa nyekundu ana maana. Akivaa nyeupe ana maana. Wana rangi nyekundu, wana nyeusi, wana nyeupe, wanakuwa na maana. Kwa hiyo mavazi yana maana na rangi ya mavazi inakuwa ina maana. Ndio maana rangi nyekundu inaashiria umwagaji wa damu, rangi nyeusi inaashiria mauti. Kwa hiyo kunakuwa kuna maana katika mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba kama vazi la Yesu lilimponya huyu mama ambaye damu zimemtoka miaka 12, uwe na uhakika mavazi yanaweza yakabeba roho zikaharibu maisha yako. Naomba hichi unielewe sana. Kama vazi la Yesu lilisababisha muujiza, maana yake ni kwamba yako mavazi mengine yanapelekea laana kwa watu leo. Umenunua nguo ya mtumba imetoka Marekani. Aliyeivaa ile nguo alikuwa na shida ya kukataliwa na mume wake, na wewe umevaa lile vazi, uwe na uhakika umeondoka na ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipovaa vazi, maana yake ni kwamba nguvu za Yesu zikakaa kwenye lile vazi. Maana yake ni kwamba huyu mama alipoligusa lile vazi, huyu mama alikuwa na akili ya rohoni, alijua nikigusa vazi ni sawasawa nimemgusa Yesu. Kwa hiyo maana yake mavazi yanawakilisha mtu mwenye lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama leo hii utavaa vazi la mama aliyekuwa anaishi Marekani, zile nguo zikapakiwa zikaja huku Tanzania kama nguo za mtumba, na ukanunua lile vazi, uwe na uhakika kama yule mama alikuwa ana uvimbe tumboni, na wewe baada ya miaka 3 utapata uvimbe tumboni. Nini? Mavazi yanabeba mtu, na yule mtu ni roho, na mavazi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama wewe umeenda kununua nguo kwa mtu ambaye hajaokoka, iwe ni kitenge iwe ni kanga, ukampelekea fundi akushonee nguo, umenunua kitambaa umempelekea fundi akushonee nguo, na fundi aliyekushonea nguo ana kwenye familia yao wana shida ya kuanguka, ugonjwa wa kifafa, na yule fundi kumbuka ni roho, maana yake amekishika kitu, amehamisha kilichomo kwake kimeenda kwenye nguo. Maana yake ukiivaa hiyo nguo, baada ya miaka kadhaa utazaa watoto wana kifafa, wataanza kudondoka, wataanza kupata shida ya ugonjwa. Nini? Nguvu iliyo kwenye vazi. Sasa anza kutafakari, nguo uliyoivaa imetoka wapi? Lisa makatos kama antes. Nguo uliyoivaa alikuuzia nani? Kama aliyekuuzia nguo anafanya biashara ya ushirikina ili aweze kuuza nguo, ametoa kafara wazazi wake ili aweze kufungua duka kubwa la nguo, auze nguo za jumla. Anayekuuzia nguo, wengine wanasema nguo nimenunua Dar es Salaam. Unakuta yule wa Dar es Salaam ni mshirikina, ametoa kafara watoto wake na mke wake, amefungua duka la nguo. Maana yake ni kwamba kila nguo unayoinunua na we ni kwamba unajiungamanisha na kafara aliyoitengeneza, na we lazima kuna roho ya mauti imekaa kwenye hiyo nguo. Natarajia kuna anguko linakuja, kuna siku jeneza linakusubiri. Nguo ulizozipata umenunua kwa nani? Maana yake ni mavazi. Mavazi unayoyavaa yanamaanisha, mavazi unayoyavaa yanamaanisha yametokea wapi.
Kama naye kuuzia nguo, yeye aliweka maagano, nafungua duka la nguo, nafungua duka la nguo. Kama nafungua duka la nguo, alienda kwa mganga. Mganga akamwambia, ili uweze kufungua duka la nguo, hakikisha kila mwezi wa 12 unamtafuta mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume, unalala naye, na ukilala naye biashara ya nguo inaongezeka, na ile biashara ya nguo ikiongezeka, wateja wanakuja kwako. Haya, mwingine alienda kwa mganga akasema, weka maagano, kama unataka biashara ya nguo iweze kuwa nzuri kwako, hakikisha unasaini mkataba, kila mwaka anakufa mmoja katika wateja watakaonunua nguo, lazima mmoja afe. Kwa hiyo hilo ni agano. Na wewe kumbuka, umeenda pale kununua nguo, haujui ya kwamba umeenda kununua nguo kwenye agano ambalo lipo ndani ya duka, na yeye aliyeweka agano, yeye anafanya shughuli katika ulimwengu wa giza, anaelewa ya kwamba nimeweka agano, kila mwaka anaondoka mmoja ili nguo zangu ziweze kuongezeka, ili wateja wengine waje. Maana yake ni kwamba anatafuta roho, hana shida na mwili. Mwili watakuzika, ila yeye ana shida na roho. Roho ndio inayofanya kazi ya kuvuta wateja wasogee. Na wewe umeenda kununua nguo, shida ni nini? Shida nguo, vazi ulilolipata ukalivaa mwilini, lile vazi likatengeneza mauti, lina maagano. Mwezi wa 12 unapofika, ni siku yako ya kufa, inaandaliwa safari ambayo mauti inajua, maana roho ya mauti ni jini linalotembea lenye akili linajua. Utalazimishwa usafiri safari ya kifo, unaenda unakufa. Shida imeanzia kwenye nguo. Kama mavazi hayana maana, wasingekuwa wanasema nguo za ndani anika ndani. Kuna watu leo nguo za ndani anaanika nje, na ulipoanika nje mtu akapita akaondoka na uzi wa nguo yako ya ndani. Alipoondoka na ule uzi wa nguo ya ndani, akaenda kwa mganga akamwambia, nataka huyu binti maisha yake yawe shida miaka yote, na akafunga. Na unakuta kule alivyoenda akapewa hata chupa, akapewa hata vichupa. Ndio maana mahospitalini kuna watu wanakuja wanasema, naomba vile vichupa vidogo vilivyoisha dawa. Anachukua vingi anatoka navyo. Kazi yake ni kufunga. Unachukuliwa ule uzi wa nguo unawekwa ndani wa nguo yako, halafu anatamka anasema, kuanzia leo nimekupa laana, kila anayekuona atakukataa maisha yako yote. Halafu anafunga. Akishafunga tayari ametimiza agano. Utakataliwa na kila kiumbe kilichopo mbele mpaka atokee mtu mwenye nguvu, mwenye macho ya rohoni, aweze kujua ya kwamba kuna shida inabidi tatuliwe, ndio unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini shida nini? Alichukua uzi wa nguo yako akaenda kuufanyia uganga. Alichukua nguo yako. Unaweza hata ukaanika hata kitenge unachovaa, mtu akafanya uchawi na akaloga kupitia kitenge chako. Akachukua tu nguo, uzi wa kitenge chako, akaondoka akaenda kufanya uganga. Nguo unayoivaa inaweza kapeleka maisha yako yakaharibikiwa yote, yaani ukawa maisha yako kwa ni ya mahangaiko. Nini? Nguvu ya mavazi unayoivaa leo. Unaweza ukaanika kilemba mahali, ukaweka hata leso, lakini mchawi akatumia ushirikina na ukalogwa na mavazi unayovaa. Ndio maana watu tunasema hakikisha hata nguo unayoinunua unaitamkia kwamba nimeinunua hii nguo katika jina la Yesu. Hii nguo kama ina maagano na uchawi yashindwe kwa damu ya Yesu, halafu unavaa. Manake pale unakuwa umetengua zile kafara ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nywele, kuna wengi mnasuka nywele. Nywele uliosuka imetoka India, imetoka Brazil. Zile nywele, wale watu wanakata zile nywele kichwani. Wakikata zile nywele kichwani, wanazipakia kwenye mifuko, zinapitia kiwandani, zinakaushwa vizuri, zinapakwa mafuta ili zisiharibike. Lakini nywele za mtu, na zile nywele zinapakiwa, zinasafirishwa kufika Dar es Salaam, zinapokelewa, zinafika mpaka hapa. Lakini zile nywele za watu, kuna watu wengine ni wachawi, kuna watu wengine ni washirikina, kuna watu wengine wanalaana, kuna watu wengine watoto zao wanafanya ushirikina na uganga, lakini nywele zao, unavaa nywele za mtu.
Lakini kumbuka unasukwa na nywele, maana ni kwamba unatumbukiziwa roho ambayo ile roho itakutesa maisha yako yote. Na kama unafikiri ya kwamba nywele hazina maana, waulize watu wanaokuambia nimeota ndoto nimenyolewa nywele. Kwa nini anapata shida? Kwa nini aseme ni ndoto tu? Nimenyolewa nywele kwenye ndoto haiwezekani. Kwa nini asingesema ni ndoto tu? Basi naiacha. Nywele zinawakilisha nguvu za mtu. Ndio maana Samson aliambiwa usitoe siri, nguvu zako zipo katika nywele. Aliponyolewa nywele tu, Wafilisti wakamng'oa macho, wakachukua nondo zenye moto wakatumbukiza kwenye macho, akayang'oa macho. Nini? Alitoa siri, asili ya nguvu zake ziliko akataja, na mwisho wake akabakia kuwa kipofu maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unapoenda kununua nywele unazosuka, lazima ukiwa mtu alone, lazima ushike zile nywele useme katika jina la Yesu, nywele hizi kama kuna roho yoyote ipo hapa, na itengua hiyo roho katika jina la Yesu. Alafu ndio mwambie mtu akusuke. Ukiona aibu kuomba mbele za watu, shauri yako, utasukwa, lakini tayari utabeba maroho ambayo kuyatoa itakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moja kati ya mavazi. Kwa hiyo mavazi unayovaa yana maana kubwa sana. Leo hii kuna nguvu za giza zimekaa kwenye mavazi ya kina mama. Kuna nguvu za giza zimekaa kwenye mavazi ya vijana. Kuna nguvu za giza zimekaa kwenye mavazi ya watoto. Unamnunulia nguo mtoto, lakini kumbe vazi ulilomnunulia mtoto limetoka kuzimu. Na kuzimu iko makini sana kuhakikisha wanaookoka wanaanguka. Wanaookoka wanaanguka. Iko makini sana. Ndio maana leo kuna watu nakuta ameokoka leo, kesho anaanguka. Anakuwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu kuzimu amemshikilia. Na kuzimu usifikiri ni mbali. Watu wengi wanafikiri kuzimu iko duniani. Kuzimu iko duniani. Ndio maana yule Lazaro alivyoenda mbinguni, yule tajiri, Biblia inasema akainua macho juu. Aha. Huyu tajiri akainua macho juu, akasema, Ibrahimu, naomba hata tone ya maji. Aliinua macho juu. Tafsiri ni kwamba aliyeko chini anainua macho juu. Maana kuzimu iko hapa hapa, tunaishi nayo. Kuzimu iko hapa duniani, ila ni mji usioonekana kwa macho, lakini upo hapa chini tunaishi nao. Kwa hiyo wanaokufa katika dhambi wanageuka tu, anatoka duniani anaingia chumbani kuzimu tab, yani hapo hapo. Usifikirie kwamba ni hapo hapo, kuzimu ni ipo hapa hapa. Lakini paradiso iko mbinguni. Ndio maana mtu aliyekufa ananyakuliwa, anabebwa. Paradiso iko mbinguni. Waliokufa katika Bwana, wakina Elia, wakina Mariamu, wakina nani, wote wako paradiso mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Wako paradiso mpaka leo. Lakini wakiwa paradiso wanaandaliwa kwenye mji wa Yerusalemu mpya, ambao ni mji wanatusubiri sisi sote, tutakwenda kuingia pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hilo vazi ambalo umekuja nalo nikiliombea hapa, nenda kachanganye na mavazi yako ya nyumbani. Hakikisha kila nguo yako umegusa na vazi ambalo nimeliombea hapa, halafu utaona nguvu za giza zitatoweka katika jina la Yesu. Kila uchawi ambao umekaa kwenye vazi ambalo umenunua unakwenda kuondoka katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mavazi yana nguvu ya kumfanya mtu akatenda dhambi. Mavazi yana nguvu ya kumfanya mtu akaokoka. Ndio maana mwanamke kahaba anayejiuza hawezi kuvaa mavazi marefu, atatafuta mavazi mafupi. Lengo nini? Ya kuvutie. Kumbe pana nguvu katika vazi unaolivaa, kuna kitu linawakilisha. Vazi linaweza likabeba uchawi na ukalogwa kupitia vazi. Unaweza ukapewa zawadi leo, ukaletewa nguo. Nimeletewa nguo kutoka kwa shangazi, na wewe unachokijua shangazi yangu ni mtu mzuri, kwa sababu shangazi dada yake wa baba, wamezaliwa tu pamoja na baba, kwa hiyo hawezi kuloga, na ukashukuru. Lakini tokea umevaa yale mavazi, roho yako imetekwa. Biashara za shangazi zinaenda vizuri, lakini shangazi ukimwomba hela hakupi, ila anakuletea zawadi. Kila mwaka unapewa zawadi, na usichokijua ni kwamba katika yale mavazi shangazi anaelewa kuna nyota ya mtu inaweza ikabebwa kupitia mavazi na usifunguliwe. Sema katika jina la Yesu, kila vazi ambalo liko ndani yangu limesababisha Nikaanguka leo, hilo vazi likaondoke katika jina la Yesu. Kila uchawi ambao umetoka kwenye mavazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uchawi ulio katika mavazi niliyowahi kuyavaa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, uchawi huo na ukaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vazi niliyopewa kama zawadi, nililonunua kwenye duka la mtu, lakini vazi hilo lina ushirikina, limenenewa mabaya, kwa damu ya Yesu hilo vazi likatakasike. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kilichoingia ndani kupitia mavazi katika jina la Yesu kikaondoke. La paragadosika rimanda masuka bariamantes rikabaanto ramaseka. Chukua.